Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Taarifa ambazo sio nzuri kwa washabiki na wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans ni kwamba mshambuliaji wa Yanga Maybin Kalengo huenda asicheze mechi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Pyramids baada ya kuumia mguu na kukimbizwa hospitali ya Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi, na anatarajiwa kusafirishwa kwa ndege kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kalengo aliumia baada ya kugongana na goalkeeper wa klabu ya soka ya Pamba na kusababisha penalty iliyofungwa na Patrick Sibomana katika ushindi wa mabao 2-1 iliyopata Yanga katika mechi ya kirafiki dhidi ya Pamba leo asubuhi kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale mkoani Mwanza. Kalengo alionekana kupata maumivu makali na kulazimika kutolewa nje na kukimbizwa hospitali kwa matibabu zaidi. Daktari wa klabu ya soka ya Yanga Sheikh Mngazija alisema kuwa baada ya huduma ya kwanza Kalengo atasafirishwa kwa ndege kwa ajili ya kupata matibabu zaidi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ni kweli kuwa ameumia na hatacheza mechi dhidi ya Pyramids. Jana alikuwa katika benchi wakati timu yake ikichezea Mbao FC katika mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, alisema Mngazija. Afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli alisema kuwa kutokuwepo kwa Kalengo ni pigo kwa Yanga, kwani ni miongoni mwa wachezaji tegemezi katika eneo la ushambuliaji katika timu yao. Si unajua kuwa Molinga hana leseni ya kucheza mechi hiyo na Kalengo ni miongoni mwa wachezaji ambao walitarajiwa kuwa katika mstari wa ushambuliaji pamoja na Sydney Uhirob, Juma Balinya, Mrisho Halfan Ngasa, Papiga Bamba Shishimbi pamoja na Mapinduzi Balama, alisema Bumbuli. Katika mchezo huo bao la pili lilifungwa na Juma Balinya alipomalizia pasi munoro ya Deus Kaseke. Pamba inayoshiriki ligi daraja la kwanza ilipata bao la kufutia machozi lililofungwa kwa kichwa na Rashid Njete akimalizia krosi ya Maka Miraji. Katika mchezo huo kocha wa Dar es Salaam Young Africans Mwinyi Zahera alitumia wachezaji wengi ambao hawakupata muda wa kutosha katika mchezo wa jana dhidi ya Mbao, ambapo waliweza kushinda bao 1-0 kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, au sio? Hizi ni taarifa ambazo pengine sio nzuri sana kuelekea mchezo wa klabu kombe la shirikisho barani Afrika, ile hatua ya mtoano kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Pyramid FC kutoka pale nchini Misri. Na kama jinsi ambavyo tunajua, mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans David Molinga Falcao bado hajaweza kupata leseni kwa ajili ya kuweza kuitumikia Yanga kwenye michezo ya kimataifa msimu huu, na pengine labda Dar es Salaam Young Africans ikifuzu hatua ya makundi, pengine leseni yake inaweza ikawa ya kufika mapema na kuona jinsi gani ambavyo anaweza kuitumikia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans katika michezo ya kimataifa. Hili linatokana na sababu za kuchelewa kwa kuwasilishwa usajili wake kwenye klabu ya soka ya Yanga kule kuelekea shirikisho la mpira barani Afrika, nazungumzia CAF. Kama utakumbuka David Molinga alichelewa sana kusajiliwa katika klabu ya soka ya Yanga. Ilikuwa ni siku za mwishoni mwishoni kabla ya dirisha kuweza kufungwa. Kwa hiyo zile documents zake kuweza kushirikishwa ama kupelekwa kule kwenye shirikisho la soka barani Afrika ziliweza kuchelewa kidogo, kitu ambacho kilipelekea leseni yake ya kuweza kuitumikia Dar es Salaam Young Africans kwenye michuano ya kimataifa kuweza kuchelewa. Hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikiwapa Yanga mtihani, na kama jinsi ambavyo tunafahamu mechi kadhaa Yanga wamekuwa na tatizo la kufunga, ile striking force imekuwa ndogo sana, na wana Yanga wengi wamekuwa wakiwish David Molinga angekuwa ni miongoni mwa kikosi katika mechi ambazo Dar es Salaam Young Africans inacheza. Lakini pia ukiachana na David Molinga, sasa huyu amekuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza katika kikosi. Kalengo, kama utakufuatilia mechi dhidi ya Zesco United iliyopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, alionyesha uwezo mkubwa sana kwenye mechi ile, na kosa kosa nyingi alikuwa akipiga zile key passes. Umuhimu ambao mimi niliuona kutoka kwa Kalengo ni mtu ambaye ni standing striker, anaweza kumaintain eneo ambalo alikuwa analicheza kwenye mechi kama ile ya Zesco. Of course ilikuwa ni mechi kubwa sana na mechi ya kimataifa. Kwa hiyo huyu anaonekana ni mchezaji ambaye angeisaidia Dar es Salaam Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji. Na ukiangalia kitu kama hichi, mwalimu Mwinyi Zahera jana hakumchezesha kwenye mchezo dhidi ya Mbao FC, ambapo aliona umuhimu wa mtu kama huyu kwenye mechi dhidi ya Pyramid Itakayochezwa pale CCM Kirumba. Kwa hiyo aliweza kumpumzisha jana, lakini so far leo amekuja akamchezesha na akaweza kupata majeraha hayo makubwa, ambapo amevunjika mguu wake na akawaishwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando, na hatimaye mida ya baadaye ama kesho anaweza akawaishwa katika hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo hili ni pigo tena sana kwenye safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni jukumu la kocha Mwinyi Zahera kuona jinsi gani ambavyo anaweza ku develop plan nyingine ama strategy nyingine ya kuweza kutengeneza washambuliaji. Hapa amebaki na striker option ambazo alizobaki nayo ni kumtumia Juma Balinya ambaye ndio anaonekana striker ambaye anaweza kuitumikia Dar es Salaam Young Africans kwenye mchezo huo wa hatua ya mtoano kombe la shirikisho barani Afrika, au sio? Lakini pia anaweza akatumia viungo wengine ambao wanaweza wakapartner na kucheza kama inside 10 ama kucheza kama washambuliaji wasaidizi. Kuna watu kama kina Patrick Sibomana na wachezaji wengine ambao wanaweza wakaingia katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na kukava ile nafasi ya mbele ambayo pengine hii nafasi ya Maybin Kalengo inaweza ikazibwa na wachezaji wengine, lakini so far ni kuanza kuhakikisha timu ina defend kwa discipline, inacheza katika kiungo kwa discipline na kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuwakabili Pyramids na kupata matokeo ambayo yanaweza kuwapa ile tumaini la kuvuka kutoka kwenye uwanja wa nyumbani, au sio? Kwa hiyo ni siku ya Juma tarehe 27, siku ya Jumapili tutashuhudia mchezo huu Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Pyramid FC utakaochezwa pale CCM Kirumba. Kwa hiyo Mwinyi Zahera amezungumza baada ya kupata injury, pia amesema ni major blow ama ni disappointment kubwa sana kwenye kikosi chake, na kama pia ulivyoweza kumsikia afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Bumbuli amezungumzia option ya Mwinyi Zahera kuweza kumtumia Maybin Kalengo kwenye kikosi, lakini pia injuries zinatokea muda wowote. Pengine leo alimtumia Maybin Kalengo ili aweze kugain ile physical fitness kwa ajili ya Jumamosi. Jana aliweza kumavoid kumtumia kwenye mechi dhidi ya Mbao ili asije akapata injury. Sasa leo imetokea baada ya kugain physical fitness, yeye amepata injury leo. Kwa hiyo ni major blow kwa Mwinyi Zahera, lakini pia major blow kwa kikosi kizima cha Dar es Salaam Young Africans kuelekea mchezo huo dhidi ya Pyramid FC, au sio? Mimi nakuwa sina la ziada, nipatie comment yako hapo ukimpa pole na kumtakia aweze kurecover mapema kabisa huyu striker wa Dar es Salaam Young Africans, huyu si mwingine ni Maybin Kalengo. Hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azaralli Azorali, and this is Azarsports. Muchas gracias.